Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji kupitia hapa Khairo TV. Leo moja kwa moja tutaenda kuangazia majina ya watoto wa Kiislamu. Watu wengi wanapenda na wanataka kufahamu maana ya majina yao, lakini wanashindwa wapi pa kupata maana ya majina yao kwa ugeni wa lugha za majina yao. Lakini kupitia hapa Khairo TV tutaenda kuchambua jina moja baada ya jingine ya watoto ya Kiislamu na kuweza kufahamishana maana na sifa za majina hayo. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea na maana ya majina, ni kuombe usubscribe na uweze kucomment na ulike na ushare linki ili wenzako waweze kufaidika kupitia chaneli hii na maana ya majina haya ambayo tutaenda kuyatafsiri. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV leo tutaangazia maana ya jina la Nasma. Jina la Nasma limekuwa tukufu na maarufu kwa Tanzania, Kenya, Uganda na miji mingine kwa upande wa watoto wa Kiislamu. Jina la Nasma lenye kuvutia katika matamshi na lenye kuvutia katika kusikikwa. Jina la Nasma lina maana ya upepo laini, mtulivu, usio na ghasia, yani ule usiokuwa na dharuba. Na Nasma ana sifa ya upole asiyokuwa na ghasia wala dharuba katika mienendo yake na watu. Leo tumefahamu kuwa maana ya jina Nasma ni mtu mtulivu na mpole asiyopenda ghasia baina ya watu. Wapenzi watazamaji, kupitia hapa Khairo TV, naomba tuishie hapa kwa kulifahamu jina la Nasma. Fatana nami katika video nyingine. Ni kuombe mpenzi mtazamaji usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uweze kupata update zote zinazokuja hapa na maana ya majina ya watoto wa Kiislamu. Karibu sana, asante. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.